Jambo la pili nililotaka kulisema ni kuhusiana na mradi wa miji 28. Kusema kweli, mimi sijawahi kuongea na Mheshimiwa Waziri au Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na nikamaliza maongezi yangu hata kama yalikuwa yanahusu kitu kingine nisiulizie mradi huu. Mradi huu uliwapa matumaini mengi akina mama wa wilaya Muheza na miji mingine 27 ambayo inakwenda kufaidika nayo, na umetumia muda mrefu sana, una miaka 8 sasa haujatekelezeka. Lakini taarifa ambazo nimezipata mpaka mwisho ambazo ni za kutia moyo kusema ukweli, naamini kwamba mradi huu sasa unakwenda kutekelezeka na haubaki tena kwenye makaratasi. Nafahamu hili la signing ceremony lipo juu ya viwango vyetu vya mishahara wote, sio sisi wabunge kama wabunge na nyinyi kama wizara, lakini Mheshimiwa Rais ratiba yake sio rafiki sana na ana mambo mengi. Tunaomba kila nafasi mnayoipata, kama ambavyo sisi wengine tulikuwa wasumbufu kwenu, mumkumbushe Mheshimiwa Rais, mumuombe na mumuulizie kuhusiana na mradi huu. Najua kama kuna wakati akina mama wa nchi hii wanaamini kwamba matatizo yao ya maji yanakwenda kuisha, ni wakati huu ambapo nchi hii ina rais. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuomba tena, mumkumbushe, mumuombe na mumuulize kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha sherehe hii inafanyika haraka na mradi unakwenda kuanza. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kauli mbili. Swala la upatikanaji wa maji halifai tena kuwa swala la kisiasa, linafaa kuwa swala la kibinadamu. Watu wetu wengi wanafikiri mradi huu uko kwenye makaratasi na tunawaletea siasa tu kwenye masuala ya utekelezaji wa mradi huu kwa sababu umechukua muda mrefu. Naomba kama kuna uwezekano masuala ya upatikanaji wa maji kuanzia sasa yawe ni masuala ya kibinadamu, na kama linaweza kutusaidia huko mbeleni kwenye siasa zetu basi lifanye hivyo. Mheshimiwa Spika, najua umeshawasha maiki, nikushukuru, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.